Tuelekee kwingineko ambapo baadhi ya walimu wa shule ya chekechea katika kaunti ya Nandi wanalalamikia mishahara duni licha ya kupewa ajira ya kudumu na kaunti hiyo. Walimu hao wanasema kuwa mishahara yao haijasawazishwa kwani kunao wale wanaopokea shilingi 15,000 na wengine wakipokea shilingi 37,000 kwa mwezi. Daniel Korir anaarifu.
And others are paid at low basis. When we are just all teachers, we have diploma teachers, we have degree teachers, we have certificate teachers. How comes that I am earning 15,500 and my colleague somewhere else is earning 37,500, 40,000? Let us just be paid equally.
Ni baadhi ya malalamiko ya walimu wa shule za chekechea kaunti ya Nandi. Walimu hao wakitaka wizara ya elimu kaunti hiyo kusawazisha mishahara ya walimu wote.
We have come to declare our grievances to our employer. We as ECD teachers, we have suffered a lot. We have been employed in our county, but we are serving under a special salary.
Mwaka uliopita serikali ya kaunti ya Nandi iliwapa walimu wote wa ECD barua za ajira kwa mfumo wa kudumu kama njia moja ya kuboresha elimu kaunti hiyo.
We need what we deserve. We need to get what is in our payslip. We have served. We are serving the children of this country.
Walimu hawa wanalaumu wizara ya elimu kaunti hiyo kwa kuchelewa kutekeleza mkataba wa kazi kama inavyohitajika.
There is scheme of service which is supposed to be implemented in all counties. But in our county, we are only served with special salary.
Kwa hiyo special salary ambayo ni 15,500 wanakata mpaka ile hasala kwa hiyo pesa, alafu ule mwalimu anabaki na kitu 10,000, alafu tena kuna ingine ilikuwa inaitwa teta, wanakata 200 kwa the same money, alafu ule mwalimu anabaki sijui na 8,000 shillings ambayo hata maid hawezi lipwa hiyo 8,000.
Hata hivyo, baadhi ya walimu walishutumu walimu walioandamana kulalamikia mishahara yao, huku wakipongeza serikali ya kaunti ya Nandi kwa hatua iliyopiga kutatua matatizo mbalimbali.
They are not part of us. So anything which comes out of non-union, we consider that one as a rumor. So anything should be taken from the union together with the department because we have the protocols of which we are following things.
Sisi hatujaunga mkono haya maneno, na vile tuliona, tuliketi chini tukaona ya kwamba wale walimu ambao walipanga yale mambo hawakufuata sheria.
Katibu wa kaunti hiyo Daktari Francis Sang kwa njia ya simu alisema kuwa serikali imetekeleza ahadi zote ilizotoa kwa walimu hao na kwamba wote waliokosa kwenda kazini bila sababu watachukuliwa hatua kali. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.